Wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni adhuhuri ingine njema ambao tumejipeana, tumejitoa kwa Mungu ili akanene nasi. Haleluya. Tungali tunaendelea na mafundisho yetu katika mwaka huu. Mada yetu ni imetoka katika kitabu cha Yohana Injili ambao tunasoma 7 mstari wa 38, wote wamwaminio Yesu Kristo katika tumbo zao vijito vya maji ya uzima itadondoka, itatiririka. Those who believe in Jesus Christ, in their bellies rivers of living water will flow. Tunaongea kuhusu mambo ya supernatural, mambo ya rohoni, kwa sababu chochote ambacho unakiona hapa na macho kilianzia rohoni. It is started in the supernatural. Nguvu zote, mamlaka na uwezo ukipokea kutoka supernatural, wewe ni zaidi ya mshindi. Siku hii ya leo tunaendelea na mtiririko wa mafundisho, na katika ujumbe wetu wa leo ni hii: I hear the sound of abundance of rain. Nasikia sauti ya utele mkuu wa mvua. I hear the sound of abundance of rain. Nasikia sauti, tele wa sauti ya utele wa mvua. Ndio kunaanza kunyesha. Mvua umeanza kunyesha wa kiroho. Mbingu zimefunguka. The heavens are open. Na vilindi vya maji vimevujika. Oh, shala baba baba baba. Sauti ya mvua. I hear the sound of abundance of rain. Sauti ni nini? What is sound? Wakati nilikuwa napekua pekua kufanya research, nikaona ya kwamba sound is defined as the sensation perceived by the ear caused by vibration of air or some other medium. Yaani sauti ni kitu ambacho mgonga ngonga, kitu kinagonga ngonga ikipitia katika hewa unasikia na masikio yako. Kama ile sasa unanisikia, hiyo ni sauti. Haleluya. Na sisi ambao ni warokore lazima tusikie sauti itokao kwa Baba. Methali 20 mstari wa 12. Naomba Mungu anipatie sikio la kusikia kutoka kwa Baba mbinguni. Naomba Mungu akanipatie pia jicho la kuona rohoni kwa Baba. Sikio nikasikie vile Baba nataka nisikie. Sikio nikasikie wakati mvua uko karibu kunyesha, mimi nitasikia, na ni mvua ya rohoni, nitajipanga kusudi mvua ikinyesha kuna mazao, kuna mavuno. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako, nasikia sauti ya mvua. Nasikia sauti ya mvua. I hear the sound of abundance of rain. Sio mvua chache, mvua tele, mvua tele. Mvua ni nini rohoni? Baraka, blessings. Mvua ni nini rohoni? Uponyaji. Mvua ni nini rohoni? Kuinuliwa au promotion katika kazi yako. Mvua ni nini katika rohoni? Ni kupata kuwa na ndoa, na sio ndoa tu, ni ndoa ambayo imebarikiwa na Mungu, ni ndoa ambayo inaleta kuleta watoto ambao watakuwa wafalme, watakuwa makuhani, watu tajika katika Kenya hii, si kuleta watoto ambao wanakunywa ngam. Kataa katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, nasikia sauti ya mvua, nasikia sauti ya mvua. Baraka zile zinakuja, hazitaniondoa katika madhabahu ya Bwana. Nitadumu ili nikutumikie Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli nakutumikia, nitakaa katika madhabahu yako, kanisaidie. Ni wakati wa mvua, nasikia sauti ya mvua. I hear the sound of abundance of rain. Katika jina la Yesu, katika madhabahu hii naona watu wanaenda ng'ambo, haswa nasikia sauti watu wanaenda Ujerumani. Hey! Kuna mtu anaenda Ujerumani. Piga Yesu makofi, haleluya! Kwa sababu nasikia sauti, There is the sound of the abundance of rain. Watu wanaenda kubarikiwa. Si mbingu zimefunguka, vilindi vya maji vimebubujika. Tunaenda kubarikiwa, tunaenda kubarikiwa. Na sio kusikia sauti tu. The Bible says, as I read in the book of Psalms 89 verse number 15, Psalms 89 verse number 15, blessed, blessed is the people that know the joyful sound. Hallelujah! Kubarikiwa ni yule ambaye anaweza kusikia sauti ambayo imebarikiwa. Si sauti zote zimebarikiwa. Kuna sauti ambayo mtu anapiga kelele kwa sababu anauawa, hiyo si nzuri. Kuna sauti ingine ambayo ni ya magonjwa, hiyo si ya kwangu. Kuna sauti ingine mtu amekuja kunaniwa, hiyo si ya kwangu. Nataka sauti ambayo inatoka kwa Mungu, ambayo ni ya baraka, ambayo ni ya uponyaji, ambayo ni shangwe mbele ya macho ya Mungu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanifungue sikio langu la rohoni, nikasikie sauti ya mvua tele, baraka ambazo zinanikujia. Mimi nataka kubarikiwa, mimi nataka kuinuliwa, mimi nataka kubarikiwa katika jina la Yesu. Blessed is he that is able to pick the vibration of a joyful sound. Mungu abariki masikio yako ya rohoni, ukasikia wakati Mungu anataka kukubariki. Wacha kukaa katika hiyo kabiashara yako na unakwama, unasema hii niliachiwa na babu, hapa ndio kukaa, babu yangu alikaa. Ondoka katika hiyo kabiashara, sikia sauti ya Mungu na Mungu atakupatia biashara ambayo itakuletea mamilioni ya pesa. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninahitaji kusikia sauti yako, sauti ambayo imebarikiwa, ili ndoa yangu ibarikiwe, ili afya yangu ibarikiwe, ili biashara yangu ya haki ibarikiwe, mazingira yangu ibarikiwe, watoto wangu wakainuke katika jina la Yesu. Zaburi 89 mstari wa 15. Blessed is the people that know the joy of sound. They shall walk, O Lord, in the light of your countenance. Kwa sababu umejua kuchukua sauti ile ambayo ni ya Mungu, basi njia zako utatembea katika nuru ya Bwana, katika uso wa Bwana utaonekana wewe ni mtu kubarikiwa, wewe ni mtu amejaa utukufu wa Bwana, kwa sababu umejua sauti ile halisi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu ambaye amebarikiwa ni kusema nini? Mtu yule ambaye anajua kuchukua sauti ile ambayo ni ya kumbariki. Sauti ni nyingi sana katika anga hii. Kuna VSM, kuna zile za polisi, kuna za jeshi, kuna za FM radio, kuna za TV. Lakini ile sauti halisi ni ile itokao katika madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi, Elohimu Yehova. Ukijua kuchukua hiyo sauti, wewe umebarikiwa. Haleluya. Si Mungu anibariki na akubariki. Oh, shaka basanta. Siku moja mtumishi wa Mungu Eliya akawa yuatembea tembea na akaanza kusema hata yeye amesikia sauti ya mvua inakuja. Akaanza kusema sema, nasikia sauti ya mvua inakuja. Hebu tusome katika Wafalme wa Kwanza 18:41. And Elijah said unto Ahab, Get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. Hallelujah. Hey! Kulikuwa kuna njaa katika Israeli kwa sababu Eliya alikuwa ametangaza kwa miaka 3.5 hakutanyesha mvua, lakini siku ikafika. Ambia jirani yako, siku ikafika. Kama vile itafika kwako, umekaa siku nyingi, unataka kubarikiwa, unataka kuendesha gari, unataka kununua plote, unataka kwenda majuu, siku moja tu, ambia jirani yako, siku moja ikafika. Ijapokuwa kulikaa kumekaa ukiwa Israeli, Ijapokuwa umekaa umekaukiwa sana, siku ikafika moja tu, Eliya akasimama akasema, imetosha, imetosha, nasikia sauti ya mvua tele. Akaambia yule servant yake, akaambia yule alikuwa amemtumikia, akamwambia enenda katika bahari ukaangalie kama kuna mvua. Akaenda yule mtumishi wake, akarudi tena akamwambia sioni kitu. Akamwambia enda tena, akarudi akamwambia sioni kitu. Hey! Hey! Akasema sioni kitu, lakini kuna mmoja alikuwa amesikia. Kuna kuona na kuna kusikia. Eliya alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu, mvua yaja, mvua yaja, na si chache, sound of abundance of rain, mvua tele. Akasikia Eliya alikuwa na uhakika ya kwamba kuna mvua kwa sababu alisikia kutoka kwa Mungu. It matters from where you are listening from. Inajalisha ni nani unasikia akiongea. Eliya alijua Mungu wake, alijua sauti yake. Je, wewe unajua sauti ya Mungu wako? Uliza jirani yako, wewe unajua sauti ya Mungu wako? Akiongea utasema ni mwangwi. Will you say it is an echo? Utajua ni Mungu ameongea, Mungu wa Israeli, Elohimu. Lakini huyo Eliya akasikia na akajua Elohimu amesema kutakuwa na mvua, na hapo ndipo akaambia yule mfanyikazi wake, enenda katika bahari ukaangalie. Akarudi akamwambia sioni kitu, I see nothing. Najua kitu moja tu, yawezekana usikaone kitu na macho, yawezekana sioni kitu na macho, lakini najua kitu moja tu, kwa imani nimesikia Mungu wangu akiniongelesha ya kwamba anaenda kubariki hii kanisa, anaenda kutuinua, anaenda kutupandisha nchi juu, atuondoe mahali duni, mahali ambapo tumekaa kusukumana, mahali ambapo tumekaa hakuna hewa, anaenda kutupandisha tu, anaenda kutupeleka juu, nchi njema, nchi njema, nchi pana ambayo imejaa maziwa na asali, akaondoe maadui wetu Wahiti, Wajebusi na Wafilisti na Wakanani, tukakae nchi ambayo tutabarikiwa. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 20 mstari wa 8, Exodus 3 verse number 8. Mungu ni mwema, tunaenda kubarikiwa. Haleluya! Na ndiposa ameachilia mvua. Haleluya! Inawezekana hujaona kitu, lakini mimi nahisi tunaenda kubarikiwa. Mbingu yangu imefunguka, mbingu yako imefunguka, vilindi vya maji vimevujika, maji inatiririka, tuko ndani ya uhai, maji ya uzima. Hey, vijito vya maji ya uzima inaanza kutiririka katika ndoa yako, katika biashara yako, katika watoto wako, katika chochote unafanya, afya yako, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Mstari wa 42. So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Mount Carmel. He cast himself down on the earth and put his face on his knees. Hey! Mfalme Ahabu akaenda kula na kunywa, lakini nabii wa Mungu akajua wakati huu sio wa kula na kunywa, akaenda katika maombi. Ambia jirani yako maombi, mwambie tena maombi, prayer, prayer. Wakati neno la unabii, wherever prophetic word has come your way, pray. Wakati neno la kinabii limekuja upande wako, omba, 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 omba. Neno limekuja kupitia madhabahu hii ya kwamba mvua tele inakuja. Sauti ya mvua tele, the sound of abundance of rain is coming. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi. Eliya akatuma ule mjakazi wake, akaenda tena, akaenda tena, akaenda mara saba, akarudi akasema, hey, naona mvua, naona mvua, lakini ni ndogo, kama kamkono wa mtu, kama kamkono wa mtu. Eliya nabii wa Mungu akajua si mkono wa mtu, ni mkono wa Mungu. Mvua yaja, mvua yaja. Haijalishi imani yako, haijalishi kutegemea tumaini lako, lakini wakati umefika, wewe umebarikiwa. The rain has come upon you, the heavens have opened, the heavens, the vessels are broken up. Wewe unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa. Akaambia mjakazi wake, kamwambia mfalme, Tengeneza farasi yako, kimbia, kwa sababu mvua itakuzuilia. Yawezekana imani yako ni ndogo sana wakati huu, hujapika ile kilele ya imani, lakini katika imani hiyo haba, jua ya kwamba Mungu wa Israeli amekubariki. Yule mama Mshunami ikawa amebakisha kachupa kidogo ya mafuta na kaunga kidogo, wapike safari moja, kila mtu chapati moja chapati moja na mtoto wake, wale wafe. Lakini nabii wa Mungu akaja akamwambia, naipe kikombe ya maji. Yule mama akatii. She obeyed the voice of the servant of God, the prophet. Akaenenda hatua tatu. Wakati unatii neno la Mungu na unaanza kutembea na hiyo imani, Mungu analeta neno lingine, a catalyst ya kuinua ile ambayo alikuwa ameachilia ya kwanza. Akaambia yule Mshunami mama ambaye ni mjane, akamwambia sasa enenda unipikie kamkate ya kwanza uniletee. Na akasema hutakosa mkate wakati wowote kuna njaa mpaka njaa hii imalizike. Na neno la Mungu linaniambia nini? Akaendelea kupika yeye Mshunami, mtoto wake na nabii wa Mungu, wakala mpaka njaa ikaendelea miaka yote, sio siku moja, sio wiki moja, sio mwezi moja, ni miaka. Naye Mungu kwa sababu ya kutii kwako, mbingu yako imefunguka, sauti ya mvua tele imeanza kuja, the sound of abundance of rain has come. Na wewe unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa kwa sababu umetii neno la Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya. Inulia Bwana sauti, sema mimi naenda kubarikiwa, sema mimi nasikia sauti, nasikia sauti ya mvua tele, nasikia sauti ya kubarikiwa. Sijui unasikia sauti gani? Ambia Bwana nasikia sauti, nasikia sauti ya kupokea uponyaji, nasikia sauti ya kupokea baraka, nasikia sauti ya kuanzia biashara, nasikia sauti, nasikia sauti, na hakuna mtu ananisimamisha. Nakataa, nakataa kusimamishwa. Nakataa kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu ambaye aliniumba, yule Mungu ambaye aliniumba, katika jina la Yesu. Wakati unaanza kubarikiwa na kutembea na Mungu, kuna watu watakuletea maneno ambayo ni ya kuchucha, kama vile nabii wa Mungu akaletewa maneno na yule mjakazi wake, akamwambia umenituma baharini, hakuna kitu naona, safari ya pili hamna kitu. Lakini nabii wa Mungu kwa sababu alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu, hakukata moyo, hakukata roho, akajua Mungu amenena, mvua yaja. Na wewe pia usiweze kustopishwa na mtu kwa sababu amekuletea neno siku moja tu ya maneno ambayo ni negative. Wewe Mungu amesema umebarikiwa, Mungu amesema unainuliwa. Kaa kwama katika hiyo habari njema ili ukapokee mvua tele, so that you may receive the sound of abundance of rain, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wetu akubariki, akuinue, akutende makuu katika jina la Yesu. Yeah, yeah. Wewe umebarikiwa. Nasikia sauti, nasikia sauti. Mwaka huu ni mwaka wa revival. Majira haya ni majira ya revival ya Roho Mtakatifu. It is the season of revival. It is the season of revival. It is the season of the Holy Spirit. Ni wakati wa mavuno, wakati wa upanuzi, wakati wa ongezeko. Hakuna mtu ataniambia ati ya kwamba sitaendelea. Nakataa katika jina la Yesu. Mimi naendelea, ninapaa, ninakwea kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. He is my helper, he is my teacher, he is my guide. Mimi nimekubali akaniongoze, na amesema mwaka huu ni wa mavuno, mwaka huu ni wa ongezeko, mwaka huu ni wa upanuzi. Napokea ni ya kwangu, napokea ni ya kwangu, napokea ni ya kwangu. Nimebarikiwa, nimebarikiwa. Hakuna mtu hata moja atanizuilia kwa sababu naona Mungu ako upande wangu, Mungu ako upande wangu, na nimepokea, nimepokea katika jina la Yesu, nimeipokea katika jina la Yesu. Nauliza, nauliza katika jina la Yesu, ni nani huyo anasikia sauti? Nani huyo anasikia sauti ya kubarikiwa? Nani huyo anasikia sauti ya mvua? Hebu simama katika jina la Yesu. Simama, simama katika jina la Yesu. Hey! Oh, wakati wa kufanya declaration.
Sauti tele ya kubarikiwa, nasikia sauti tele ya uponyaji, nasikia sauti tele ya kuinuliwa promotion, nasikia sauti tele ya imani yangu itainuka, nasikia sauti tele, mimi ninainuliwa, mimi ninainuliwa katika maisha yangu. Nasikia sauti ya mvua, sauti ya kuinuliwa katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu, katika biashara yangu, katika mambo yangu yote ya rohoni. Mungu anaenda kuachilia utele. God is releasing some abundance in every area. God is releasing abundance, na hakuna kitu ambacho kitanisimamisha. Ninaenda kubarikiwa. Hebu sikia Mfalme wa Kwanza 18 mstari wa 44. And it came to pass at the seventh time that he said, behold, there rises a little cloud of the sea, like the man's hand. He said, go up, arise. Hey, oh my God. Mstari wa 45. And it came to pass in the meanwhile that the heaven was black with the clouds and wind, and there was a great rain. Ahab rode and went unto Jezreel. Hey, sauti ya mvua ikageuka ikawa mvua, mvua ikaanza kuanguka, mvua ikaanza kuanguka. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kuna mvua tele, kuna mvua tele, kuna baraka nyingi katika kila ulingo. Oh, kuna mbingu imefunguka, mbingu imefunguka. The fountains of the greedy were broken up. Vilindi vya maji vimevunjika, maji inatiririka, kuna uhai, kuna utele katika jina la Yesu. Inuli Bwana maombi, kamshukuru kwa sababu ametenda makuu. Kamshukuru Bwana, kamshukuru Bwana, kamshukuru Bwana, kamshukuru Bwana. Wewe umebarikiwa, you are blessed. Sauti, I hear the sound of abundance of rain. There is a sound of abundance of rain. Mimi nimebarikiwa, hakuna mtu atanisimamisha. Sitakaa tena kanisani na hakuna faida, lazima nipate faida, na faida imefika kwa sababu mvua imenyesha. There is the sound of abundance of rain, blessings, baraka katika kila eneo. Oh Bwana, sitaka ukiwa katika maombi, sitaka ukiwa katika biashara yangu, sitaka ukiwa katika ndoa yangu. Mungu wa Israeli, Elohim Yehova amenitembelea, amenitembelea. Sanduku la agano limekwea, limeingia katika nyumba ya Obed-Edom, amebarikiwa na sanduku la agano limeingia. Oh, nasikia sauti ya mvua tele. The Holy Spirit is in abundance. The Holy Spirit in abundance. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Utakaso, asante Roho Mtakatifu. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit for bringing the presence of Jesus, bringing the presence of the Father. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asante kwa sababu watu wanaenda kubarikiwa, watu wanaenda kuponywa, watu wanaenda kuinuliwa. Oh, promotion katika kazi zao, katika mashamba yao na mifugo, watu wanaenda kuinuliwa. Hey, barrenness is being broken. Utasa unaenda kuvunjika, utasa unaenda kuvunjika, utasa unaenda kuvunjika. Stagnation, delay, delay, delay. Vunjika, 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 vunjika. Hatutakwama tena, hatutakwamishwa tena, hatutazubaishwa tena, kwa sababu tumepata express. Roho Mtakatifu anatupeleka. Ay, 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 ay. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Katika jina la Yesu. Taka nikaombe, nikaweze kufunga. Baba Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu. Wewe ni mwaminifu. Umeashiria unabii kwamba tungojee mvua ni tele, kwa sababu sauti tumeipata ya mvua tele. Asante kwa sababu utabariki ndoa zetu, utabariki mashamba na mifugo, unaenda kubariki watoto wetu, biashara za haki. Asante Bwana, umebariki madhabahu hii na huduma hii. Asante Bwana, tunakushukuru kwa vyote katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana kuamini. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana.